Barabara kutoka Chuo Kikuu cha Iringa. Hii ni taarifa ya habari ya UoI Digital. Wazazi wakumbushwa kutekeleza ipasavyo jukumu lao la malezi. Watu zaidi ya 500 wafariki kutokana na mafuriko DRC. Na katika michezo na burudani, wadau wa michezo ndani na nje ya Chuo Kikuu cha Iringa watoa maoni yao juu ya timu ya Simba kutolewa katika michuano ya kitaifa na kimataifa. Hujambo na karibu katika taarifa ya habari iliyosheheni habari za kitaifa, biashara na uchumi, kimataifa, michezo na burudani, pamoja na msamiati wa leo, ikiwa ni Jumatatu ya Mei 9, 2023. Utakuwa nami Rose Marcel. Mwanasaikolojia kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, Jurita Shirima, amewaasa wazazi kuwapa kipaumbele malezi ya mtoto ili kuwaepusha kuingia katika makundi hatarishi. Kwa undani wa taarifa hii, huyu hapa Fariji Kasanga.
Ameyasema hayo mapema hii leo wakati akizungumza na UoI Digital juu ya athari za wazazi kuwa bize na utafutaji wa pesa na kusahau majukumu yao. Katika maelezo yake, Julius Chilima alikuwa na haya ya kusema.
Madhara yako mengi mengi na hayaishii tu katika ukuaji wa mtoto, bali yanaathiri hata utu uzima wake hapo baadaye. Kwa mfano, mtoto ambaye muda mwingi yuko na mlezi wake au wengine wanasema house girl, kwa Kiswahili fasaha ni yaya. Yes, sio rahisi yule yaya kuwa na malezi stahiki, labda kumuonya mtoto kwamba hapo umekosea, hapa fanya hivi. Lakini pia mtoto anakosa ukaribu na wazazi wake. Lakini kitu kingine ni rahisi yule mtoto kuingia kwenye makundi yasiyofaa au tabia hatarishi. Kwa mfano utumiaji wa madawa ya kulevya, makundi haya, sijui siku hizi tunasikia kuna panya road na nini, makundi kama haya. Kwa sababu sidhani sauti ambayo yule yaya anaweza akaitoa kwa mtoto itafanana na mama wa mtoto au baba wa yule mtoto.
Na je, wazazi ambao ndio wahusika wakuu katika malezi ya watoto wanazungumziaje swala hili?
Unapomwacha mtoto ukaenda kwenye bize, unafikiri huyu mtoto huku unapomwacha atajifunza nini? Kama wewe utathamini kazi, je, huyu uliyemzaa hana ukaribu na wewe, hana uthamani na wewe? Lazima mtoto wako uwe naye. Unakoenda kazini, masharti yapo, maana unafanya tu, pengine wengine wanafanya kuanzia saa 12, pengine mwisho saa 9, wengine mwisho saa 8 wanaingia.
Na tunaona watoto wengi mpaka wanakuwa wakubwa wanatumbukia kwenye dimbwi la mambo mengi kwa sababu wazazi tumekosa misimamo. Cha kwanza, kuna mabinti wanaozaa kabla ya umri wao wakashindwa kutambua njia za malezi ya mtoto. Cha pili, kuna akina mama pia wafanyabiashara ambaye tuko busy kwa ajili ya biashara zetu, tunasahau majukumu ya kuitwa mama bora. Wamama pia walioajiriwa hata wakitoka makazini hawana muda wa kuwasikiliza watoto wao na kukaa nao na kutambua changamoto zao. Wengi wanawapeleka watoto shule za boarding, kwa mwaka wanakutana nao mara mbili. Kwa hiyo kuna mambo mengi wanakuwa hawawezi kushirikiana na watoto.
Samaki mkunje angari mbichi. Malezi bora ya watoto wetu huanza na wazazi. Nikiripoti kutoka hapa viunga vya ushauri nasihi, ni mimi Farijika Fanuel wa UoI Digital.
Mwenyekiti wa chama cha uandishi wa habari ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa Press Club, Thomas Mgeyekwa, ameeleza mpango uliowekwa na chama hicho juu ya uandishi wa habari kupata mafunzo ya IT pamoja na elimu ya sheria itakayowasaidia katika taaluma yao. Kwa undani wa taarifa hii tuungane naye Arasina Nasibu.
Mwenyekiti huyo amesema kuwa mafunzo hayo yana umuhimu mkubwa kwa wanafunzi wa idara ya uandishi wa habari kwani yatawasaidia katika taaluma yao.
Mtu wangu wa mahusiano, afisa mahusiano wangu Harold Gastori alikutana nao kwa ajili ya kuongea nao, kuwaomba tupate nafasi walau waje watufundishe vitu ambavyo sisi kama waandishi tunavihitaji kwa upande wa IT.
Ameendelea kwa kusema kuwa maandalizi yameshakuwa tayari kwa ajili ya wanafunzi wa idara hiyo kupata mafunzo hayo, ila kuna changamoto mbalimbali zinakwamisha zoezi hilo.
Muda kwa wanafunzi wote Inakuwa ni changamoto kidogo kutokana na vipindi vinakuwa vimepishana kwa wanafunzi. Kwa hiyo bado tuko kwenye swala la kupanga muda, tujue ni muda upi utakuwa ni sahihi kwa ajili ya kuhakikisha tunawapata wanafunzi wote. Tunaweza tukaweka muda fulani labda Jumatano, kumbe tunawakosa wanafunzi wa baji 2 au tunawakosa wanafunzi wa diploma. Kwa hiyo tunatamani tupate muda ambao wanafunzi wote wanaweza wakapata hayo mafunzo.
UoI Digital imezungumza na afisa habari wa chama cha uandishi wa habari chuoni hapo, Harold Gasto, amesema kuwa mafunzo hayo yanahusiana na masuala ya kisheria pamoja na IT ambayo yatatolewa ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa na kutoa wito kwa wanafunzi wa idara hiyo kuanza kuhudhuria mafunzo hayo.
Mbalimbali, tukianza sio tu upande wa sheria, kwa sababu hata watu wa IT wanahitaji kuja kutupa hayo mafunzo. So tukianza na upande wa mambo ya sheria zaidi, tutazungumzia sana ishu ya mambo ya sheria za vyombo vya habari, namna uhuru wa mwanahabari unavyotakiwa kuwa, ni wapi mipaka ya mwanahabari inapotakiwa kufikia. Lakini ukija kwenye upande wa IT huku tunajifunza mambo mengi, kwa sababu sasa hivi tunaelewa uwanda wa habari sasa hivi umeingia katika digital. So ndugu zetu wa IT watakuwa wanatupush kwa namna moja au nyingine kutupa zile ideas namna ya kufanya na kuhandle hizi media zetu. Naweza nikasema training hizi ni fursa, na fursa ikitokea huwezi kusema fursa imekuja unaiacha tu, hapana. Fursa inapokuja lazima uweze kuitumia vizuri na utapata kile ambacho unakistahili kukipata. Hicho mimi ndo ninachoweza kuambia na.
Kwa upande wa wanafunzi wa idara hiyo, nao wameeleza namna walivyopokea taarifa hiyo na kutoa wito kwa wanafunzi wenzao kuhudhuria katika mafunzo hayo.
Uhusiano wa Press Club na IT inaweza kutusaidia sana, kwa sababu kama sisi waandishi wa habari tunaweza kujifunza au kutumia YouTube kutengeneza vipindi au kuupload vipindi mbalimbali. Kwa kama alikuja kutufundisha, kutuelekeza zaidi, tunaweza kufanya kazi kwa ufanisi zaidi.
Mimi nafikiri ni wazo zuri la Press Club kuweka ubia na watu wa IT juu ya kujaribu kuleta elimu hiyo, kwani wanafunzi wengi wa uandishi wa habari hawana experience juu ya matumizi ya website. So uwepo na ujio wa mafunzo kama hayo yatasaidia kwa asilimia kubwa kujaribu kuupdate knowledge ya wanafunzi wengi wa uandishi wa habari, ambayo nafikiri itasaidia pia katika uendeshaji wa shughuli binafsi na shughuli za chuo. Na ushauri wangu, na shauri tu kwamba wanafunzi wajitokeze kwa wingi siku hiyo ili kupata mafunzo ambayo yanaweza kuwa update wenyewe juu ya kuwa na uelewa wa matumizi ya website, I mean mitandao ya kijamii.
Uongozi wa Press Club umeingia makubaliano na wataalamu wa IT kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa wanafunzi wa uandishi wa habari Chuo Kikuu cha Iringa. Nikiripoti kutoka viunga vya Chuo Kikuu cha Iringa, mimi ni Alasina Nasi.
Taarifa yake Arasina Nasibu inatutamatishia yaliyojili katika habari za kitaifa. Tupate tangazo fupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi zitakazoletwa kwako na Agostino Mwangosi.
Chuo Kikuu cha Iringa ni tofauti na vyuo vingine nchini. Licha ya kuwa chuo kikuu cha kwanza binafsi kilichohitimisha viongozi wengi nchini na kufundisha kwa vitendo, kitu ambacho kinawapa ujuzi wahitimu wake, ujuzi ambao sio lazima ukaajiriwe, bali unaweza kujiajiri na kuajiri wengine. Chuo kipo jirani na jamii kwa kutoa misaada ya kisheria, kiuchumi, ujasiriamali, ushauri nasihi, habari na elimu. Jiunge nasi kwa ngazi ya certificate, diploma, bachelor degree na masters katika masomo yafuatayo: theology, law, journalism, community development, tourism, accounting, economics, education, counseling psychology, business, procurement, IT, marketing, entrepreneurship na human resources. Fanya maombi sasa mtandaoni www.uoi.ac.tz au 0716183765. Chuo Kikuu cha Iringa, nuru mpya.
Baadhi ya vijana wa manispaa ya Iringa wameipongeza serikali ya awamu ya sita kwa kuanzisha programu ya kilimo ya biashara kwa vijana. Pongezi hizo wamezitoa leo wakati walipotembelewa na UoI Digital. Vijana hao wameeleza kuwa mradi huo hupunguza tatizo la ajira kwa vijana na vitendo viovu vifanyavyo kutokana na ukosefu wa ajira.
Nikiwa kama kijana nimempokea kwa furaha, pia ni kwa shangwe sana, kwa sababu wapo vijana wengi ambao wanazoa mitaani ambao hawana kazi, na wapo wengine ambao wanafanya matukio ya uhalifu kwa sababu hawana kipato, na Na sasa mimi nampongeza Rais Samia kuleta huo mradi ili bali vijana wengi waweze kuingia na kujiunga katika huo mradi ili waweze kujipatia riziki zao. Faida ya kwanza, kukuza uchumi wao na kuondokana na katika ile hali ambayo ilikuwa ikiifanya ambayo si hali nzuri ya kukaa bila kazi, kwa sababu kijana ukiwa na kazi lazima utapata kile kitu ambacho ulikuwa unatarajia ukipata zidi ya muda mrefu au muda mfupi.
Naona ni sahihi na serikali imetuona sisi kama vijana, sababu vijana ndo nguvu kazi ya hili taifa, nao imetuona sababu vijana wengi tunashindwa kufanya mahitaji yetu muhimu au malengo tuliojiwekea kwa sababu ya ukosefu wa mitaji. Kwa hiyo kama serikali imetufikiria katika swala la kilimo kutuwezesha vijana kuanzia mitaji, vifaa vya kilimo, nazungumzia kama pembejeo, madawa na vitu vingine, itatusaidia kupunguza wimbi la ukosefu wa ajira kwa vijana na vijana wengi kujishughulisha badala ya kukaa kutegemea. Kwa hiyo hata hivyo inapunguza idadi ya tegemezi ya watu katika serikali.
Nimeipokea vizuri kwa sababu kilimo ni uti wa mgongo wa taifa, na pia kilimo kinasababisha chakula, pia kilimo ni kina manufaa katika kipato. Kwa hiyo nimelipokea vizuri.
Sasa ukiwa kama kijana, je, unafikiri hapo ina faida gani kwa vijana haya?
Utapata nafasi ya kujiajiri ndani ya nchi na nje ya nchi kwa kupitia kilimo.
Kwa hiyo unafikiri kabisa hii programu itapunguza kabisa tatizo la ajira kwa vijana?
Ndiyo, litapunguza endapo kama wana mwitikio, kama hawana halitapunguza. Waamini katika kilimo kwa sababu familia nyingi zimetokea katika kilimo, wamesomeshwa katika kilimo, ila ni kujipumbaza kiufahamu.
Na hayo ni maoni ya vijana namna gani wataweza kushiriki na kuifaidi hii programu iliyoanzishwa na serikali juu ya kilimo biashara. Nikiripoti kutoka hapa nje ya Chuo Kikuu cha Iringa, mimi ni Agustino Mwangosi wa UoI Digital.
Asante Agostino Mwangosi kwa kutuletea habari za biashara na uchumi. Mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, tambua kuwa unaendelea kuhabarika kidijitali na UoI Digital. Na sasa tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za kimataifa na tutakuwa naye Ezra John.
Ni majonzi yametanda kwa wakazi wa kijiji cha Nyamukubi nchini DRC mkoani Kivu Kusini kutokana na mvua kubwa iliyonyesha kwa mfululizo wa siku 4 na kusababisha watu zaidi ya 500 kupoteza maisha.
Kuko batu be balikufa hapa, kuko batu be balikufa na mutoni. Mutoni imetokea kule yulu, imebeba manyumba zote mwa hii quartier yetu ya Lwano Nyamukubi. Hapa ni Lwano, batu bamekufa. Kuko ndugu yangu moya Shandrake, bibi yake ameenda na batoto ine. Kuko ndugu yangu moya naye njo Fredi Mungu iko munaye mtoto wake amekufa moya na nyumba imeenda. Vraiment hapa ni kilio, ba mingi bameenda na ba mingi njo hatuyaona.
Sambamba na hilo, utafiti bado unaendelea kutafuta miili zaidi iliyofunikwa na matope katika vifusi mbalimbali. Na sasa tuangazie nchini Marekani ambako tunaarifiwa kuwa Marekani hivi sasa imevuka idadi isiyotarajiwa ya watu 200 kufariki mwaka huu kutokana na mashambulizi ya bunduki, kadri ya data za hivi karibuni zinavyoonyesha, huku suala la udhibiti wa bunduki ni kubwa kufuatia mashambulizi mabaya yaliyotokea mwishoni mwa wiki.
Asante Ezra John kwa habari hizo za kimataifa. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari kutoka UoI Digital. Tupate tangazo fupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani zitakazoletwa kwako na mwanamichezo wetu Anania Masi. Nikusii endelea kusalia nasi.
Wadau wa soka ndani na nje ya Chuo Kikuu cha Iringa wametoa maoni yao juu ya mwenendo mbaya wa Simba katika michuano ya kitaifa Premier League pamoja na ya kimataifa Champions League, ambapo Simba Sports Club imeweza kutolewa katika michuano hiyo yote.
Hii ni baada ya Simba kutolewa katika michuano hiyo, ambapo katika michuano ya kimataifa Simba ilitolewa na timu ya Wydad Casablanca ya Morocco kwa mikwaju ya penati katika hatua ya robo fainali. Na katika michuano ya kombe la shirikisho yaani Azam Sports Federation Cup ilitolewa na timu ya AZAM katika hatua ya nusu fainali, ambapo mchezo ulimalizika kwa Simba kupoteza bao 2-1. Kamera za UoI Digital zimeweza wadau wa soka kuzungumzia mwenendo wa timu hiyo.
Labda makocha wenyewe hawakuandaa wachezaji wao vizuri katika mazoezi yao ya kujiandaa na hiyo michezo yao katika uwanja. Kweli kwa Simba siwezi nikasema daily kwamba ni chanzo kitu fulani, lakini hapo inategemeana, labda inawezekana kwa upande wa makocha, labda kwa wachezaji wenyewe pia. Tukisema kwa upande wa makocha.
Maslahi wachezaji, afu ukiangalia kama kwenye kimataifa Simba naweza nikasema ni sababu kubwa ya Simba kutoka mapema inachangia kwa golikipa, alichezeshwa golikipa namba 3. Kwa hiyo ni udhaifu katika upande wa wachezaji kwamba timu kama timu inategemezi ya mtu mmoja, kwamba akifeli golikipa namba 1, golikipa namba 3 hawezi kufanya kitu chochote kwenye klabu.
Hamna, hizo ni matokeo yote ya mchezo na ligi pia kwa ujumla kuisha na mashindano yaliyopo. Unajua, kwa mfano kama mashindano hayo ya CAF hayo, tumejitahidi sana sana tu, ndio hivyo, bahati haikuwa upande wetu, tutaangalia raundi ijayo.
Tuseme ni bahati.
Ni bahati tu haikuwa kwetu kwa sababu tumepambana, kila kitu tumefanya, timu imecheza kwa juhudi.
Wao ukiangalia kwa jana, hata kujiamini na pia kuidharau ile timu ambao wanaenda kukutana nayo. Hicho ni kitu mojawapo ambacho kinaweza kikasababisha kufeli. Kitu kingine unaweza ukakuta ni shida ipo hata kwa mwalimu, jinsi ya kupanga kikosi. Huenda ameshindwa kukipanga kikosi, hiyo nayo imepelekea kufeli kwenda kushinda mchezo. Kitu kingine kwa jana ni walikuwa wanaamini wamecheza wamefika nusu fainali, si ndio? Huenda watakuwa walikuwa wanajua kabisa hiyo nusu fainali ambayo wanaenda kukutana kesho ni lazima watashinda. Kwa hiyo waliingia uwanjani wakiwa na matokeo. Hiyo hapo nayo ilipelekea kushindwa, kwa sababu ukiwa unaingia sehemu ukiwa na matokeo unakuwa unajiamini na hawata focus sana kwenye kucheza ili wapate matokeo, kwa sababu wanajua kivyovyote vile lazima tutashinda, kwa sababu wanaona ile timu ni haiwezi kuwamudu. Kwa hiyo wenyewe ndo wanaimudu.
Na hayo ndiyo maoni mbalimbali ya wadau wa soka ndani na nje ya Chuo Kikuu cha Iringa kuhusiana na Simba kupoteza ndani na nje. Nikiripoti kutoka viunga vya Chuo Kikuu cha Iringa, ni mimi Anania Masi wa UoI Digital.
Kabla ya kuhitimisha taarifa ya habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwa Mwanahija Masali.
Mtazamaji wa UoI Digital, bado leo tupo katika kipengele chetu cha msamiati wa leo, ikiwa lengo kuu ni kukuza lugha ya Kiswahili. Na leo tumekuletea msamiati ajinabi wenye maana ya mtu asiye raia wa nchi fulani. Ningependa tuungane na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wakitunga sentensi kuhusiana na msamiati ajinabi.
Naitwa Celia Musa, nasoma shahada ya uhasibu na fedha. Napenda kutunga sentensi kwa kutumia neno ajinabi. Mwalimu anayetufundisha uchumi ni ajinabi wa Tanzania.
Jina naitwa Baraka Mgoba, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa, shahada ya biashara na masoko. Ningependa kutunga sentensi kupitia msamiati ajinabi kwamba Mayele ni ajinabi wa Tanzania.
Tumepata kuona wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wakitunga sentensi kuhusiana na msamiati ajinabi. Na mimi ningependa kuhitimisha kama ifuatavyo. Ajinabi wawili wamekamatwa mpakani mwa Tanzania. UoI Digital, tuhabariki kidigitali.
Na hii ndiyo maana halisi ya msamiati ajinabi. Mtazamaji wa UoI Digital, huu ndio mwisho wa taarifa ya habari. Kwa niaba ya chumba cha habari, nikushukuru kwa kuendelea kutufuatilia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa saa 12 kamili jioni. Lakini pia usichoke kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kupitia Facebook na Instagram @UoI Digital. Ulikuwa nami Rosemary Selu. Asante na kwaheri.